Hayo yanafanya kazi ya kutufundisha mambo yote. Sasa mafuta hayo ni ya kwenye kichupa ama ya kwenye nini? Msomaji, Matendo 10:38, Matendo sura ya 10 aya ya 38 inasemaje? 10:38. Je, mafuta hayo ya kwenye kichupa ama mafuta gani? Soma na hiyo.
Inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta
Sawa. Habari za Yesu, sawa. Jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu.
kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko.
Na basi kumbe mafuta hayo ambayo yaliyokusudiwa katika Biblia ni Roho Mtakatifu, ndiyo mafuta ambayo yametajwa. Wenzetu sasa, kwa sababu wanatafuta fedha na wanatafuta fedha, wakawapata wakuwapata, wanafanyaje? Wanawaibia. Na kwa sababu gani wanawaibia? We msomaji, andiko la mwisho Yeremia 22, Yeremia 2:22. Naomba unisomee andiko hilo, inasemaje? Yeremia 22:14, tusomee hapo. Yeremia 22:14 na kuelekea kumalizia, kuruhusu waimbaji wamtukuze Mwenyezi Mungu, mambo mengine yafuate. Anasemaje?
Inasema, asemaye, nitajijengea nyumba pana na vyumba vipana, naye hujikatia madirisha.
Naam, ndiyo, ndiyo, naam, sawa, ndiyo. Hebu hama hapo, nenda Mathayo 10:7. Kama kweli hayo mafuta ya upako yanayouzwa makanisani yangepata kibali katika Biblia, na hawa watumishi wanaoyauza wangekuwa kweli ni watumishi wa Mungu, wangefata kanuni ya Biblia. Kanuni ya Biblia inasemaje? Mathayo 10:7. Nisomee niondoke hapo.
Nasema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
Naam, sawa. Hubirini mkisema, moja, endelea, mbili, tatu,
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
nne, tano, rudia tena, maliza.
Mmepata bure, mmepata bure, toeni bure.
Basi hayo mafuta angekuwa yana ukweli, wachungaji wangeyatoa bure kwa mujibu wa Biblia. Cha kushangaza wanauza. Sasa tena, kama umepata bure, toa bure. Umepata bure, unauza. Kwa hiyo hizo ni biashara, na kama biashara tunaziita biashara haramu ndani ya jengo la nyumba ya Mungu. Wito wangu leo, kubali kufanya maamuzi ya kweli. Kama ulikuwa muumini wa makanisa hayo, tambua unaibiwa, lakini neema imekuja, usikubali kupite. Fanya maamuzi ya kweli, Mungu atakusaidia. Kesho nitamalizia somo hili, ni refu kidogo, nataka kugusa kidogo manabii wa uongo na vituko vyao. Kesho nitamalizia somo hili. Kwa hiyo leo tulipokomea hapo, usikose kesho kuja na tutakwenda kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele.
Wa hadha, salamu alaikum wa afu minkum. Mungu abariki. Hapo umeketi, ombi fupi. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo. Masomo haya tunapoyaleta mbele za watu wako, nenda katupatie ufahamu wa kusikia na kuelewa. Na kama kuna mahali watu wameshindwa kuelewa, Roho wako Mtakatifu akayatafsiri tupate kuelewa na maandiko mengine. Waimbaji wataimba nyimbo zao na nyimbo zilizotangulia na masomo haya, masomo yaliyotangulia yakapate kibali kwenye kiti chako cha enzi. Mtumishi wako atapanda, ambatana pamoja naye toka mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu tumeomba na kuamini katika jina la Yesu, na tuseme amen. Barikiweni, karibuni.